Yes, siku ya jana bana nilikuletea report kutokana na Harmonize kuachia tracklist ya albamu yake ambayo inaitwa Made for Us, na of course ilizua gumzo sana kwenye mitandao kwa sababu ilikuwa ni ghafla sana. Kitu kingine ambacho kilimake headline ni Harmonize kutangaza kuachia album hiyo Oktoba 28, ambapo Mbosso pia pamoja na Bwana Platnumz walitangaza kuachia EP. Umeona? Sasa mambo yalikuwa mengi sana, na of course leo nimekuletea story kuhusiana na Bwana Platnumz na Mbosso kuahirisha kuachia EP hiyo siku ya Ijumaa ambayo itakuwa Oktoba 28 na kutangaza kuachia siku moja kabla ya siku hiyo, ambapo wamesema wataachia Oktoba 27 ambapo itakuwa ni Alhamisi. Sasa Harmonize ameendelea kushikilia msimamo wake kuachia siku hiyo ya Ijumaa Oktoba 28. Sasa pia kupitia kwenye story yake ameweka post nyingi sana ambazo zikionyesha watu wake wa karibu ambao wamekuwa wakiplay part kubwa katika maisha yake ya muziki, lakini pia vitu vingine vingi ambavyo vinahusiana na maisha yake, si ndio? Posti ya kwanza kabisa akamweka Kajala, ambapo kuna picha hii ikionyesha wakiwa airport na kuandika maneno ambayo yalikuwa ikisomeka: "You have made my mind so calm, I can really compose pure music, you played big party on the next." Akaendelea kwa kusema "Thank you and love you boss and wife." Amemtagi pale Kajala. Umeona posti iliyokuwa ikifuata inamuonyesha mtu mwingine wa karibu ambaye anajulikana kama B-Boy Beat. Tunamfahamu huyu ni producer wake ambaye amekuwa akiproduce ngoma zake nyingi, lakini pia kuna posti hii ambayo ameiweka ya Chopa akiwa na mpenzi wake Erika Saragon. Ni meneja wake huyu, naye kamshukuru sana kwa kuplay part yake kubwa kama manager kwenye muziki. Lakini kuna hii ambayo inamuonyesha Jembe ni Jembe, meneja wake pia huyu ambaye amekuwa naye kwa muda mrefu sana toka kipindi kile anatoka toka Wasafi, naye amemshukuru kwa kuwa meneja mzuri, lakini pia mshauri katika maisha yake ya muziki. Umeona post nyingine ambayo ameiweka hapa inamuonyesha Mjerumani, meneja wake huyu wa kike ambaye amekuwepo naye kwa muda mrefu, ingawa kipindi hiki amekuwa haonekani kwa sababu yuko kule ugaibuni, huenda kuna michongo mingine ambayo anaifanya, lakini pia kamshukuru sana kuwa naye kwenye muziki kwa muda. Umeona post nyingine ambayo iko hapa bwana Harmonize kaiweka, yuko hapa, yupo na Kajala kwenye pikipiki fulani hivi ya matairi manne, lakini pia pembeni yake yuko na Duke Boy, meneja wa Angela pamoja na mdogo wake Sam Chaupole, na wenyewe amewashukuru sana kuwepo kwenye muziki wake, lakini pia kwenye maisha yake wakiwa kama washauri. Lakini post ambayo imefuata hapa kamposti Amigo na amesema kwamba "Thank you genius." Umeona watu wake wa karibu hawa ambao wameendelea kuwashukuru kwenye maisha yake ya kimuziki. Post nyingine ambayo imefuata hapa ni ya huyu ambaye anaitwa I am Hellman. Sijui ni nani huyu, itakuwa ni mtu wake pia wa karibu, kamposti hapa. Umeona ikaendelea kufanya hivi kwa watu wengi sana. Kuna huyu mwingine anaitwa Big Popa, Sam Location, meneja wake huyu naye ni mmoja kati ya mameneja wa Konde Gang ambao wanajulikana sana, bonge bonge fulani hivi, nafikiri utakuwa unamfahamu. Sasa post nyingine ambayo Harmonize amekuja kuiweka hapa, acha tu nikusomee kile ambacho amekiandika kwanza. Harmonize ameandika "Press conference, media tour, billboard, listening party, release party hazitokuwepo." Akaendelea kwa kusema "Album out on Friday 28 October 2022, made for us." Yani his press conference, sijui media tour nini, billboard, listening party, release party hazitokuwepo kabisa, kama ambavyo tumezoea mtu anapokuwa anaachia album basi kutakuwa na press conference, sijui media tour, ma billboard barabarani, sijui listening party na nini, au ile party kabisa ya kulaunch album, lakini Harmonize ametujuza haitokuwepo. Ikumbukwe hata ile High School mwaka jana aliachia akiwa kule nchini Marekani, hapakuwepo na party wala nini, alitoa tu watu wakashtukia ipo kwenye mitandao na akaanza kuluka nayo. Umeona sasa katujuza hapa hata hii ya tatu hapata kuwepo na issue kama hizi. Sasa ameendelea kwa kusema "I have done everything studio, no need for hype, one post maybe. Yes, I made this for you East Africans and everyone who speaks Swahili in the world. 28 October is a party." Sasa Harmonize ametujuza hapa, amemaliza kila kitu studio, hamna haja ya kupiga kelele, sijui kufanya mapromotion kuhusiana na albamu hiyo, kwa sababu ameifanya hii kwa ajili ya East Africa, lakini pia watu wote ambao wanazungumza Kiswahili duniani kote. Na amesema hapa siku ya tarehe 28 Oktoba itakuwa ni party tu ya kusikiliza albamu hiyo kutoka kwake. Unaweza kuona Harmonize kile ambacho amekuja nacho kwenye albamu hii pamoja na yale ambayo amekuwa akiambatanisha kutokana na albamu hiyo, si ndio? Mimi nimekuletea story hiyo, naitwa Brands TZA. Subscribe ili kupata taarifa nyingi za entertainment ambazo zina happen kwenye mitandao.
Limited ni mabingwa wa kuuza viwanja nchini Tanzania wenye miradi katika maeneo mbalimbali kama vile Bagamoyo, Mapinga, Goba, Madale, Tegeta Wazo, Tegeta A, Mbopo, Mbezi Msumi, Kigamboni, Kiluvya, Visiga na Kibaha. Maeneo yote ya miradi yana huduma muhimu za kijamii kama vile umeme, maji, barabara, shule na kadhalika. Viwanja vyetu vinaanzia gharama ya shilingi milioni 3 na kuendelea, na mteja anaruhusiwa kufanya malipo kamili kwa njia ya cash au kidogo kidogo, yaani installment. Tunapatikana Mandela Road, jengo la Verson Plaza, floor namba 1, mkabala na studio za Azam TV, au unaweza kutembelea akaunti zetu za Instagram au Twitter ultimate_estate_official. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0784015353. Ultimate Estate Limited, njoo tukuhudumie.